Mary. Mary, kiasi tafadhali. Mambo. Ni wewe? Kumbe wewe ni msaliti.
Hapana, mimi sio msaliti. Kwa nini unaniuliza hivi?
Hivi nikuulize, yule jamaa unaweza niambia ni nani kwako?
Yule ni kakaangu mkubwa mwenye nilikuwa nimekwambia amekuja.
Ni sawa, lakini ile siku nini hawakunitambulisha? Ulisema ni vita vya mapenzi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Na baby, ilikuwa ni jokes tu, maana yule kakaangu ni mkali sana.
Mary! Vipi dada, unaweza ukaniambia yule jamaa nani yako?
Kaka, yule jamaa ni mpenzi wangu.
Unasemaje? Yaani wewe unajua siku zote kuongea na mdomo unaona haitoshi. Sasa leo ngoja nikuonyeshe kwa vitendo.
Ni nini kaka hicho unafanya? Mbona unampiga dada yako? Amekukosea nini kwani?
Sister, huyu dada nimemfumania na mwanaume hapo nyuma.
Unasemaje wewe? Inamaanisha Mary amemleta mwanamume wake mpaka hapa nyumbani?
Yeah.
Kwa hiyo dada, umekuwa na ujasiri mwadi unaleta mwanamume wako mpaka nyumbani.
Lakini mimi sijamuita, amekuja mwenyewe hapa.
Sasa sikia dada, kuanzia leo sitaki kuzisikia tena hizi habari. Umenisikia?
Ndiyo dada.
Ingia. Vipi, habari ya asubuhi?
Salamu. Nimehesabu hiyo miti nikipata ni miti 2,000 na iko sawa, haina shida.
Okay. Sawa, sasa mimi leo niko na ratiba ya kutoka. Kwa hiyo utanisubiri hapa ofisini mpaka nitakaporudi.
Ni sawa kaka.
Okay. Nakutakia mchana mwema.
Ni sawa kaka.
Ah, sawa.
Hani dada, unanikumbuka labda?
Aya, nakukumbuka. Kwani vipi?
Ulifikisha ule ujumbe wangu?
Ndio nilifikisha. Na akasema yeye kwamba hakujui kabisa. Kwani uliongea naye?
Ile siku niliyokutana na wewe, pia na yeye nilikutana naye ile siku. Lakini ghafla Jumaa akatokea, lakini alikuwa anataka kuniambia kitu, lakini Jumaa alikuwa mkali sana.
Basi sawa, we nenda, mimi nitajitahidi kuongea na yeye. Alafu tutakapokutana nitakupa majibu yako.
Okay, basi ni sawa, hakuna shida.
Haya, sawa.
Poa, vipi bro?
Poa poa, vipi?
Bro, mbona unaonekana mtu mwenye mawazo sana?
We bro, niache. Mimi niko na mawazo mengi sana. Kwa hiyo niache.
Basi sawa, sikulazimishi uniambie. Acha niende.
Haya, kwa heri.
Sawa.
Juma, kiasi. Habari za masiku kaka?
Ashukuru, sijui yako vipi?
Poa tu.
Fresh. Karibu. Sema shida yako, usinicheleweshe.
Ah, najua umekasirika lakini mimi ni msaada kwako.
Unazungumzia msaada gani wewe?
Najua unampenda sana Mary.
Umejuaje wewe?
Sasa sikia, yule Hamisi ni rafiki yangu sana, lakini yale maneno yake siyapendi. Kwa hiyo tuungane tumwangushe. Mambo?
Poa sana, karibu.
Asante.
Najua hapa hakuna viti, kwa hiyo tukae tu hapa mlangoni.
Sikia, najua kaka yako anampenda sana Mary, lakini kakako hajabarikiwa kifedha. So unaonaje kama utanikubali mimi ili kaka yako ampate Mary?
Hilo halina tatizo, lakini bora usinidanganye.
Kudanganya, si unajua wewe ni mtoto mzuri sana.
Sawa.
Basi sawa, mimi naenda, sije kaka yako akaja kunipata hapa ikawa historia nyingine. Wewe tutakutana kesho.
Sawa.
Sawa.
Jamani, huu maskini hata sijui nitapeleka wapi.
Wenyewe. Karibu ingia.
Samahani kaka, naomba kazi.
Hapa kazi ipo, lakini kaka mkubwa ametoka. Labda niachie namba yako ya simu, kaka mkubwa akirudi nitampatia ile namba yako ya simu na atakupigia.
Sawa.
Ni sawa.
Sawa.
Karibu lakini.
Asante.
Habari ya mchana Charles.
Mambo?
Poa.
Karibu.
Aya. Hivi bosi ameenda wapi?
Kiukweli bosi ametoka kidogo, anarudi muda si mrefu.
Sawa.
Monica,
Naam.
naona leo kuna mudi nzuri ya kuwa nataka niongee nawe.
Ulikuwa unataka kusemaje kwani?
Mi Monica, kiukweli juzi nilikuwa nataka niongee na wewe, lakini bosi akatokea tu haraka, lakini la kwenye moyo wangu bado niko nalo tu. Monica, mimi nimevutiwa kukupenda na sijawahi kupenda mwanamke mwingine ambavyo nakupenda wewe, na kiukwangu nataka ni upia uwe bibi yangu, nikuoe tu mazima. Sijui mwenzangu unasemaje?
Sawa, nitakujibu. Acha mimi nikaendelee na kazi zingine.
Sawa, mchana mwema pia.
Nawe pia.
Mwaa, mbona toka juzi na kutafuta kwa simu na sikupati, na mtaani pia hauonekani, ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa nimeenda safari kidogo, lakini kwa sasa niko.
Ile issue iko serious kwa sababu Jumaa alinikuta na Mary.
Ehe, alafu ikawaje?
Nilikujiwa na ujasiri nikamtetesha sana, na kwa sasa ananiwinda sana.
Usijali, Juma hana lolote na hana chochote.
Vipi, umeshindaje?
Salama?
Vipi? Amekuja Monica?
Hapana, hajafika.
Sawa sawa.
Na kaka, pamekuja kijana anaitwa Ibra na akasema nataka kazi. Kwa vile ilikuwa uko karibu, nikamwambia niachie namba yako ya simu ili ukifika pale nikupatie namba yake ya simu wasiliane na yeye.
Okay, kwa sababu hata hivyo tunahitaji watu, itabidi tumpatie kazi huyo kijana.
Sawa.
Umemwangalia ni mchapakazi vizuri?
Nimemwangalia ni mwema.
Oh, sawa basi. Unaweza nipatia hiyo namba yake alafu nitaongea na yeye.
Yeah.
Sawa sawa, nitampigia.
Sawa, niache nifike nyumbani.
Hapo wasalimie.
Sawa.
Ya mchana Shaka.
Mambo?
Poa.
Karibu.
Haya. Hivi bosi ameenda wapi?
Kiukweli bosi ametoka kidogo. Anarudi muda si mrefu.
Sawa.
Monica.
Naam.
Naona leo kuna mji mzuri ya kuwa nataka niongee nawe.
Ulikuwa unataka kusemaje kwani?
Mimi Monica, kiukweli juzi nilikuwa nataka niongee na wewe lakini bosi akatokea tu haraka. Lakini moyo wangu bado niko nalo. Monica, mimi nimekupenda na sijawahi kupenda mwanamke mwingine kwa sababu nakupenda wewe. Na kiukwangu nataka niukie nikuoe. Sijui mwenzangu.
Kwa hiyo huyu Monica amenikataa mimi kwa sababu ya huyu mtoto. Na huyu Charles amepanga vita na mimi. Basi sawa, ataniona upande wangu wa pili. Wewe Hamisi, hivi wewe na Mary ni mandugu ama?
Unasemaje wewe?